Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, ukisikia hiyo sauti jua kabisa Middle Simba yuko hewani muda huu. Hilo ndo la mgambo, kama ulikuwa ufahamu inabidi ulijue hilo. Na siku zote la mgambo likilia jua kabisa kuna jambo. So nimekuja na jambo, ni vyema ukakaa mkao wa kula. Kama kuna mahali ulikuwa unawashwa washwa, basi jikune fasta alafu unisikilize hapa Mwanzo Mwenga, nina jambo kwa ajili yako. Ikiwezekana kama wewe sio mchoyo, mshtue hata jirani yako, mshtue hata shangazi, mshtue sijui anko, mshtue baba mkubwa, mshtue hata mchepuko ikiwezekana, mwambie Middle Simba muda huu yuko hewani na ana jambo la kuzungumza, ana jambo la kukujuza. Siku ya jana bana, as you know, ALIKIBA ni kama alichomoa nyaya hivi, na baadhi ya watu wakahisi huenda ALIKIBA akachanganyikiwa au huenda ALIKIBA kastua kagidi au ALIKIBA kafanya kitu gani hasa kilichomfanya akawa na mizuka ile na kuamua kuimba ngoma za wasanii karibia wote ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye kiwanda cha mziki huu wa Bongo Flava na kiwanda cha mziki huu wa East Africa kwa ujumla. So watu wengi walianza kujiuliza maswali mengi sana. Alijirekodi akiimba na kucheza wimbo wa RAYVANNY, alikuwa anapika, nadhani alikuwa anapika wali sijui na nyama sijui wali na nini ile, akawa na vibe la kusikiliza ngoma. So akawa Insta live, mimi nilimkuta akiwa anasikiliza na kucheza na kuimba wimbo pendwa, wimbo wake pendwa kutoka kwa RAYVANNY ambao ni Kwetu. Anapenda sana ngoma ya Kwetu kutoka kwa RAYVANNY na ni msanii wake pendwa, kama ulikuwa ulijui inabidi ulijue hilo. Akajirekodi akiimba wimbo wa Mbosso, wimbo wa Lava Lava, wimbo wa DIAMOND Platnumz za simu wake mkubwa, ndio kitu ambacho kiliwashtua watu wengi zaidi. Wimbo wa HARMONIZE, wimbo wa nani, wasanii wengi sana alicheza ngoma zao wakati akiwa live na alikuwa akipika chakula chake vizuri kabisa. Nadhani Bi Amina waga hapati shida akiwa anaishi na ALIKIBA, ni mtu wa kupika pika sana. Sasa siku ya jana as you know aliiteka Instagram, tunaweza tukasema hivyo. Sidhani kama kuna mtu atakuwa na ubishi juu ya hilo baada ya kujirekodi akiimba ngoma ya DIAMOND Platnumz. Sasa hiyo ndo ilifanya Instagram ikawa yake. Watu wengi walistaajabu baada ya kuona ALIKIBA kafanya hivyo, kwa sababu sio kitendo ambacho kinawezekana kiurahisi kwa msanii kama yeye. Sasa kuna vitu vimezua gumzo baada ya Wasafi kuifuta au kuzifuta posti ambazo walikuwa wamemposti ALIKIBA akiimba ngoma za wasanii wao wa Wasafi. Waliposti akiimba ngoma ya Lava Lava, waliposti akilamba sukari ya ZUCHU, waliposti akiimba sijui ngoma ya DIAMOND. Baadaye wakazifuta hizo posti zote. Leo hii ndo tumeamka tukakuta posti hizo zote hazipo kwenye ukurasa wao wa Instagram, na watu wengi tukaanza kustaajabu kuna kitu gani hasa hapa kinaendelea. Baada ya ALIKIBA kufanya vile siku ya jana, baadhi ya watu walihisi pengine alikuwa anatengeneza kiki, lakini kwa watu wengi ambao wanamfahamu vizuri ALIKIBA wanamjua sio mtu wa makiki na vitu vingine kama hivyo. Ila kuna maneno aliyezungumza meneja wake Aidan siku ya jana na yakawastaajabisha watu wengi sana. Siku ya jana alifanya interview na Mwijaku pamoja na Soudy Brown, wakamuuliza kuhusiana na hicho kitu ambacho ALIKIBA amekifanya akiwa kule Ivory Coast. Yuko kule Cote d'Ivoire akikamilisha au akimalizia albamu yake ambayo itatoka mwaka huu kabla ya mwezi wa 6, inakwenda kudondoka. Aliweka kambi nchini Nigeria akafanya mangoma yake. Ngoma ambayo imetoka ambayo alifanya akiwa kule nchini Nigeria ni hii ambayo yuko na Singa, imeachiwa rasmi tayari, unaweza kwenda kuitazama. Ni ngoma nzuri kweli kweli, ni moja kati ya ngoma zangu pendwa. Wanapenda sana uimbaji wa Singa. Amekutana na ALIKIBA pia, mzee wa masauti, so balala humo ndani sio la kitoto. So hiyo imetoka, lakini ngoma nyingine inadaiwa kwamba amefanya na kina Rude Boy, inadaiwa pia amefanya na Patoranking na wasanii wengine kadha wa kadha kutoka huko nchini Nigeria. So hizo zinadaiwa kuwa kwenye albamu yake mpya ambayo inakwenda kuachiwa kabla ya mwezi wa 6. So baadhi ya watu baada ya ALIKIBA kufanya hayo matukio siku ya jana wakahisi huenda pengine ametengeneza kiki ili kuipromote zaidi albamu yake ambayo anakwenda kuiachia muda si mrefu. Lakini kwa wanaomjua vizuri ALIKIBA sio mtu wa mambo hayo. Meneja wake akafunguka na akadai kwamba ALIKIBA hakufanya kiki, ila kitu ambacho Alikifanya tu kwa mapenzi na ndo lifestyle yake. Huenda mara nyingi amekuwa akisikiliza ngoma za wasanii mbalimbali, ila kwa sababu siku ya jana alifanya public ndo maana ikawa big story. Ila kuna posti moja huyu Aidan aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti akiwa anamuonyesha kitu kama picha hivi ALIKIBA, alafu akaandika caption ifuatayo: haya, jitetee, kwa nini unawafanyia wenzako hivi? Wenzake kina nani hao? Baadhi ya watu wakahisi huenda anawalenga Wasafi, anawafanyia Wasafi vibaya. Baadhi ya watu wakahisi huenda amemfanyia HARMONIZE vibaya. Baadhi ya watu wakahisi huenda amemlenga NANDY, amemfanyia NANDY vibaya. Baadhi ya watu wakahisi huenda amemlenga RAYVANNY, amemfanyia RAYVANNY vibaya na vitu vingine kama hivyo. Ila kwenye hiyo interview Aidan akazungumza maneno yafuatayo kwamba alikuwa anamtania kuhusu iposti. Sasa anaielezea iposti kwa nini aliposti posti hii. Alidai kwamba alikuwa anamtania ALIKIBA kwa sababu kuna watu wameinvest pesa kutengeneza matukio au kufanya kiki ili waongelewe zaidi mitandaoni, alafu yeye anaingia Insta live anacheza cheza na kuimba ngoma za watu, alafu Instagram inakuwa yake. So anadai kwamba alikuwa anamtania tu kuhusiana na hilo jambo. Sasa swali linakuja, kina nani hao wametengeneza au wametumia pesa nyingi kutengeneza matukio au kiki, alafu ALIKIBA anakuja kuingia tu Insta live bila kutumia fedha yoyote na kuiteka Instagram kwa muda? Kina nani hao ambao wametumia fedha, wameinvest fedha kutengeneza matukio? Watu wakaanza kujiongeza. Mtu ambaye right now ana trend na mpenzi wake ni HARMONIZE, ana trend na KAJALA Masanja. So huenda HARMONIZE ndo katumia hizo fedha kutengeneza ile tukio, alafu ALIKIBA amekuja kuharibu, we don't know. Lakini lingine pia ni NANDY Azino, hapa katikati kumekuwa na mapicha mapicha, mara ameachana na Billnass Bilnenga, mara sijui material ya video yake yamefutika, mara sijui kitu gani. So akahisi huenda NANDY alikuwa anatengeneza hiyo tension, anaweka watu mguu sawa, alafu akaja kuachia video ya ngoma yake ambayo yuko na Koffi Olomide, alafu ALIKIBA ndo hivyo jana kachomoa nyaya. So akahisi huenda pia Aidan alikuwa anamlenga NANDY, we don't know, au alikuwa anamlenga RAYVANNY ambaye ametrend na Paula, we don't know, au alikuwa anamlenga mtu gani hapa. So kati ya HARMONIZE, NANDY, RAYVANNY na wasanii wengine ambao wametengeneza matukio katikati hapa, basi huenda Aidan alikuwa anawalenga kwamba ALIKIBA ameenda kumaliza zile kiki zao ambazo alikuwa ametengeneza kwa kuingia tu Insta live na kucheza ngoma ambazo zinaaminiwa kuwa ni ngoma za masimu wake kama DIAMOND na watu wengine kama hao. Sasa swali lingine linakuja kwa kitendo ambacho Wasafi wamekifanya, watu wengi wamekitafsiri tofauti na kuhisi huenda hakuna kitu hapa katikati. Siku ya jana wameposti kwa upendo kabisa baada ya ALIKIBA kucheza ngoma za wasanii wao kama Sukari ya ZUCHU, kama sijui Tatu ya Lavalava, kama sijui ngoma ya Mbosso Khan na ngoma nyingine kadha wa kadha kama ya DIAMOND, ile African Beauty, na ngoma nyingine kadha wa kadha. Wakaposti kwa upendo kabisa kwenye official Instagram page ya kwao. Alafu leo hii tumeamka, wataalamu wa mambo tumeamka, tuna search kule tunakuta hakuna kitu. So tukaanza kujiuliza kuna kitu gani hasa hapa kinaendelea. Ni kwamba admin wa Wasafi baada ya kuposti aliambiwa afute, na aliambiwa afute na nani, we don't know. Au wamelijua lengo la ALIKIBA ni nini, wamejua labda pengine anajaribu kuipromote albamu yake ili iende mjini, we don't know. Kwa nini wamefuta zile posti ambazo walipost kupitia ukurasa wao wa Instagram? Naomba nisiongee sana, au uniachie maoni yako. Wewe unahisi kwa nini wamefuta? Ila kabla sijasoma maoni kutoka kwako, naomba nisome maoni ya watu au mashabiki wawili watatu, alafu nije kusoma maoni kutoka kwako. Tunaanza na huyu anaitwa Mamilisa, anasema kwamba sasa wanateseka ya nini? Si ALIKIBA alicheza hadharani, wanafutafuta nini? Ila ile ya waliomuedit ndo hawafuti binadamu bwana. Ukikaa nao hawaishi kukusifia, ukiwapa chogo kwa nyuma wanakukandia. Anaitwa Tausira, anasema kwamba watajua wenyewe na roho zao, labda bosi wao Domo kawaambia wafute. He, jamani. Anaitwa nani huyu? Mel nani, anasema kwamba wanafiki kama maji ya bahari. Anaitwa Iconic akasema kwamba WCB wana trend double, walimposti mkaongea, wamefuta mnaongea pia. Jamani, naona maoni ya watu ni mengi kweli kweli, naomba nisome comment ya mwisho tu. Anaitwa Kipere, alikuja na kusema kwamba wamestuka, Kiba toka jana anawatukana kila.
nini kiakilia. Anaitwa official nani huyu, anasema kwamba na mwaka huu hatutaki shobo in Van Boy voice. Anaitwa Mrs. Elman anasema kwamba kwa mtazamo wangu wa haraka haraka, Kiba kachoka kufananishwa views na kina Zuchu na matusi ya walimwengu juu ya video zake kuwa nyuma kila siku, na soon atachie baadhi ya audio video, so ako natafuta tension ya mashabiki wa wasanii mbalimbali especially WCB nice, lakini msinione mchawi. Akaweka emoji za kucheka. So kila mtu amekuja kuacha maoni yake hapa kufuatia hicho kitendo cha Wasafi kufuta posti ambazo alimposti Alikiba siku ya jana. We maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time. Unahisi ni kweli Alikiba pengine alikuwa anatafuta kiki au sio kweli? Au unahisi kitu gani hasa au sababu gani hasa imewapelekea Wasafi kufuta hizo posti? Jina langu naitwa Middlesimba, niachie maoni yako. Bye bye till the next time.